Wakazi wa jiji la Arusha wameiomba serikali iongeze udhibiti kuhusu wimbi la watu wanaotoa taarifa zinazopotosha kuhusiana na ugonjwa wa corona na kuzua taharuki kwa jamii. Hayo yamejiri kufuatia jeshi hilo kumkamata mwanasheria wa kujitegemea Albert Msando kwa kosa la kutoa taarifa kuhusu ugonjwa huo wakati akijua hana mamlaka ya kufanya hivyo, kama anavyoripoti mwandishi wetu Sechelela Kongola.
Mitaa ya jiji la Arusha, tatizo la uzushi wa taarifa kuhusu ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona linatajwa.
Tunakuwa na mshtuko, kila mtu akifa watu wanasambaza taarifa za uongo kusema ni corona. Kwa hiyo tulikuwa naomba serikali iangalie hilo.
Tujitahidi tufuate maelekezo yote ya kuchukua tahadhari kuhusiana na ugonjwa wa corona. Nadhani hilo ndio swala la msingi na kuacha kutengeneza habari ambazo si sahihi.
Koka Moita ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha.
Alikamatwa mtu mmoja anayeitwa Albert Gaspar Msando. Huyu ni wakili wa kujitegemea. Alikuwa anaelezea hali mbaya sana katika mkoa wa Arusha juu ya gonjwa hili la corona. Na wakati hana mamlaka ya kueleza lolote.
Lakini pia Agnes Shinji, mkazi wa jiji la Arusha, anashikiliwa na jeshi la polisi.
Tarehe 29 tulimkamata mtu mmoja aitwaye Agnes Ndimu Shinji mwenye miaka 49. Mtuhumiwa huyo akitumia group la WhatsApp alituma taarifa kwamba mtangazaji wa TBC1 aitwaye Gloria Michael amefariki dunia kutokana na ugonjwa wa corona, kitu ambacho hakikuwa kweli.
Vifaa tiba vimetolewa kwa ajili ya kupambana na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona.
Kama kampuni ya Planet Pharmaceutical Limited tunaungana na serikali ya kupambana kwa hali na mali kwa kujitolea na kuchangia dawa ikiwemo barakoa na vitakaza mikono. Jumla ya vitu hivi vyote ina thamani ya milioni 10.
Na sisi kama Nesmart Company Limited tuliguswa na vifaa vilivyo tulivyovitoa kwa ujumla vina thamani ya milioni 2 na laki 5.
Ni kufulia mashuka ya vituo vyetu vya afya, kwa hiyo kupendeza zaidi ikafanye kazi inayokusudiwa.
Sechelela Kongola, TBC, Aridhio, Arusha.